Kutokea nchini Tanzania achie ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mediocre, moja ya chupa ambalo mpaka this time limezua gumzo sana mitandaoni, lakini pia na mtaani, lakini pia ni chupa ambalo naweza nikasema limepenya sana kwenye masikio ya watu kwa muda mchache sana. Ngoma hii mpaka this time ninavyokuambia ina siku 3 tangu ilipoachiwa official kwenye platform zote za kuuzia muziki duniani, lakini pia huku YouTube ikisimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwa siku 2 mfululizo, lakini pia ikiwa na views mpaka this time zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube, au sio? Lakini kama mtakumbuka siku ya juzi majira fulani vya usiku, mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alikuwa live kupitia mtandao wa TikTok, au sio? Of course aliwasanua mashabiki zake kwamba hiyo siku ya juzi atakuwa live kupitia mtandao huo wa TikTok. Na of course mtu mzima Ali Saleh Kiba akiwa live kupitia mtandao wa TikTok bana, alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na ngoma lake hili la Mediocre, lakini pia mashabiki walipata time ya kuweza kumuuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na issue ya yeye kuweza kufanya international collaboration, lakini pia wengine wakamuuliza kuhusiana na ngoma Mediocre. Na by the way alifunguka kwamba this time wametangaza kitu ambacho kinaitwa Mediocre Challenge. Of course wanataka mtu mwenye uwezo wa kurap aweze kupita na beat ya Mediocre. So yule ambaye atakayefanikiwa kurap vizuri na ngoma ikapenya, watampa nafasi ya kumpa shilingi 500,000, lakini pia atapata time ya kurekodi ngoma moja. Lakini kwa maelezo ambayo alitolewa na DC wa Insta, nikizungumzia kwamba Mbea maarufu kutokea nchini Tanzania, speak about Mr. Mwijaku bana, akiwa na Sudi Brown bana, walifunguka wakadai kwamba ambaye atafanikiwa kutengeneza ngoma kali kupitia beat hiyo ya Mediocre, of course atapata time ya kupewa hiyo 500,000 ambayo nimekusanua, lakini pia atapata time ya kurecords ngoma moja akiwa anasimamiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akiwepo management nzima ya mtu mzima King Kiba. Lakini pia wakadai kwamba ikiwezekana anaweza akachukuliwa bana akadondoshwa pale Kingsmusic Records, au sio? Lakini mchongo sio huo ambao mimi nimekusanua this time. Mchongo ni kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba akiwa anapiga story na mashabiki live kupitia mtandao wa TikTok bana, kuna moja shabiki ambaye alimuuliza kuhusiana na kolabo yake na mtu mzima Davido Adeleke all the way from Lagos nchini Nigeria. Bana, huu ndo mchongo. Bana, by the way unafahamu kwamba kulikuwa kuna story nyingi za nyuma kidogo, watu wakidai kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba bana ameshafanya kolabo na msanii Davido Adeleke all the way from Lagos nchini Nigeria. Bana, by the way hizo stories zilikuwepo kwa muda mrefu sana, lakini issue ni kwamba inasemekana kwamba mara kadhaa Davido amekuwa na ushikaji na mtu mzima Ali Saleh Kiba, na kuna moja interview ambayo mtu mzima Davido Adeleke aliweza kuhojiwa na kaulizwa kuhusiana na issue ya yeye na mtu mzima Ali, na alifunguka kupitia hiyo interview akidai kwamba yeye binafsi Adeleke anamkubali mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na kuna hiyo video clip imeshawahi kusambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna kipindi ambapo Ali kama Ali alikuwa na ushikaji kabisa na mtu mzima Davido all the way from Lagos nchini Nigeria, na walikuwa ni washikaji kabisa, design fana wana enjoy, lakini pia Davido ana enjoy kumuona mtu mzima Ali Saleh Kiba, na akakiri kwamba ye binafsi anamkubali msanii Ali Saleh Kiba. Hasa siku hiyo ya juzi bana, mtu mzima Ali Kiba kupitia alipokuwa akifanya mazungumzo live na mashabiki kupitia mtandao wa TikTok bana, baada ya kuulizwa kwamba kuhusiana na mchongo huo wa yeye kufanya kazi na mtu mzima Davido Adeleke bana, Alikiba aliweka wazi kwamba ngoma hiyo ipo, ngoma hiyo ipo. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, kaeni mkao wa kula, kwa sababu Ali ametuthibitishia kupitia mtandao wa TikTok alipokuwa akipiga story na mashabiki akidai kwamba ngoma yake na mtu mzima Davido Adeleke ipo. Na basi malalamiko Mengi sana mashabiki kutokea pale Kingsmusic Records bana, ni kumtaka mtu mzima Alikiba aweze kuachia international collaboration, kwamba watu design fulani hivi imetosha kwa yeye kuweza kurelease ngoma ambazo anafanya peke yake, na wanafahamu ya kwamba Ali ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa. Chupa zote ambazo ameachia ni chupa ambazo amesimama peke yake, lakini mziki wake umepenya kwenda international bila kuvutwa na mtu yoyote au kupitia mgongo wa mtu. Ameenda international kwa jitihada zake mwenyewe, lakini pia kupitia chupa zake ambazo amekuwa akirelease, na anaweza nikasema ni hit song kwa sababu kila ngoma ambayo Ali amekuwa akirelease imekuwa ni ngoma pendwa kabisa. Bana, wale mashabiki wote wa mtu mzima King bana, kaeni mkao wa kula kwa sababu King is back now. Rena amerudi kabisa na kasi kubwa na amekuthibitishia kwamba anakuja kubadilisha industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na bila shaka yeye mwenyewe amethibitisha kupitia interview ambazo amezifanya, anadai ya kwamba King atabaki kuwa King, lakini pia King ni mmoja tu mpaka afe. Bana, hayo ni maneno ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini kwa wale mashabiki wote, tambua ya kwamba kolabo kati ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na mtu mzima Davido Adeleke, kolabo ipo. Na baadhi wanafahamu kwamba msanii Davido Kibongo Bongo ameshawahi kufanya kazi na mtu mzima Diamondplatnumz kwenye ngoma ya My Number One, moja ya chupa ambalo of course lilimpeleka msanii Diamondplatnumz kwenda kimataifa zaidi. Lakini this time huenda siku za mbeleni kama hichi ambacho Ali Saleh Kiba amedhihirisha kupitia alipokuwa akipiga story na mashabiki kwenye mtandao wa TikTok kitakuwa cha ukweli bana, huenda tukaona hiyo collabo ikiachiwa. Na by the way this time ninavyokuambia, Ali ana focus na mziki wake na anapambana kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda viral, lakini pia kikubwa ni kutaka kusimama kwenye ile nafasi yake ya uking. By the way unafahamu Ali kama Ali ameendelea kuwa king wa muziki wa Bongo Flava. Huu ni mwaka wa 18 kwenye game, lakini pia ni msanii ambaye naweza nikasema bado anazungumziwa na mashabiki wengi. Sasa sisi kama sisi tukae mkao wa kula, na siku ambapo goma hili litaachiwa official, of course mimi kazi yangu ni kukusogezea zile update zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Na by the way, Ali akipiga ngoma na Davido ni kitu kizuri, kwa sababu Davido ni miongoni mwa msanii ambaye kiafrika of course anafuatiliwa sana, na ukizungumzia msanii ambaye ana mashabiki wengi barani Afrika kupitia social networks, speak about msanii Davido Adeleke. Lakini pia unafahamu kwamba Davido ameshafanya kazi na mastaa wengi kutokea huko nchini Marekani, ameshafanya kazi paka na msanii Chris Breezy, au sio? Na by the way, Ali akipiga naye ngoma kama alivyosema itampa impact kwa sababu itampeleka kimataifa zaidi. Una mtazamo gani kwanza kuhusiana na ujio wa collab hii mpya ya msanii Davido, Alikiba featuring Davido? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.